La penati kwamba umeona kabisa kama refa alipepesa kidogo kwenye kuwapa penati Tripoli ile.
Penalty, yes. Al Ahli Tripoli. Haya bwana, tuende kwa Azam FC, tulikuwa tukigusia tu hapo matukio na kwa hizi mechi za kimataifa bwana, haya mambo yapo sana. Mambo hasa kwa nchi za Kiarabu Arabu huko, mambo haya ni mengi sana. Mengi mnakumbuka kuna mechi ile ya Yanga, unaona hadi kuna muda uwanjani yani wachezaji hawaonani, yani ni moshi mtupu hadi mpira unasimama.
Hamuonani moshi tu.
Kwa hiyo mwisho wa siku haya mambo yapo sana kwa watu kwenye nchi za Kiarabu Arabu huko na mambo kama hayo. Sasa twende tu watazame Azam FC Charles Domayo, ambao wao na wenyewe wamekuwa na msimu mbaya, wameanza vibaya. Wameanza vibaya japo kupitia afisa habari wa klabu yao Hashim Ibwe na pamoja na Zaka za kazi wanazungumza na kusema wao wana kikosi bora. Yaani wao wanaamini wana kikosi bora ambacho kinaweza kushindana na timu yoyote. Kilichotokea ni matokeo tu ya uwanjani, lakini si kwamba wana timu mbaya, wana timu nzuri. Mchezo unaofuata unakwenda kucheza na KMC. Una kwako wewe ukitazama Azam FC unaona shida iko kwenye upande gani hasa?
Shinda Azam FC shida yake ni swala ambalo wachezaji kwanza wapunguze urafiki na mabosi. Yaani wachezaji wa Azam urafiki na mabosi upungue, wafanye kazi yao ndani ya uwanja, lakini urafiki kati ya mabosi na wachezaji kama upungue.
Na wachezaji upo
Lakini kingine ambacho nimeona ile hamasa ambayo ya watu ambao wanaweza wakapata ile hamasa kutoka kwa kiongozi ambaye yupo ndani ya uwanja, wao wanakosa. Ukiangalia hivi karibuni kiongozi wao mkubwa alikuwa Mwaikenda, ambaye Lusajo Mwaikenda ndo kiongozi wao ndani ya uwanja. Ina maana kwamba hauoni kabisa kama ni mtu ambaye anaweza akapush kwenye kuwapa hamasa wachezaji wake. Kiongozi mkuu anatakiwa awe mtu ambaye kama ana ile performance nzuri na mwisho wa siku kwamba aweze kuwa mchangamfu ndani ya uwanja, ndani ya uwanja.
kuhamasisha wenzie.
Lakini kwa Mwaikenda ni mtu kama kapoa sana. Yaani unatamani kuona ukapteni labda angekuwa hata Faisal ambapo angevaa ile kitambaa ile hamasa ingekuwepo. Miaka ya nyuma kapteni alikupo Agrey Morris, unaona kabisa ni mtu ambaye anapush, anastawisha.
Agrey Morris ambaye ameshaondoka, yes.
Ina maana kwamba kipindi hicho quality iko na
Na Agrey kuna muda walimweka kwenye benchi kwa ajili ya kuzidi kuhamasisha wachezaji. Sijajua.
Agrey sasa hivi yupo kwenye nani hizi kozi, tuseme timu za vijana ambazo zinaandaliwa huko Manyanya nani Tanga kule.
Sawa.
Sasa hivi ni kocha. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye aweze kuhamasisha. Kuna kipindi anatakiwa hamasa ipatikane ndani ya uwanja, sio nje kwenye benchi, ndani ya uwanja. Lusajo ni mtu ambaye bado kapoa sana ndani ya timu yake, ina maana kwamba kuwepo kwa wachezaji, kuunganisha wachezaji, yeye ndo anatakiwa aunganishe, lakini hali ya upambanaji na inapungua. Lakini kwa ujumla kwamba ni timu ambayo imesajili vizuri kwa ujumla, lakini kwamba watu hawajapata nafasi ya kucheza kwa muda mwingi, bado hawajaelewana. Mwisho wa siku kwamba anapata matokeo haya, lakini huu mwanzo unakupa funzo kwamba kuendelea kufanya vizuri mradi uweze kufanya vizuri zaidi, kwamba unavyokosea mwanzo ni nzuri zaidi kuliko kukosea mwishoni, kipindi ambapo unaenda kutafuta ubingwa. Kwa unavyokosea sasa, ina maana kwamba utarekebisha ili uweze kufanya vizuri kwa baadaye.
Mchezo wa Pamba, licha ya Azam FC kuwa nyumbani, lakini bado alipata red card kwenye huo mchezo. Inawezekana kadi nyekundu, haijalishi uko wapi, uko nyumbani, uko ugenini, ukifanya mistake, ukifanya kosa ambalo linastahiki wewe kuadhibiwa kadi nyekundu utapewa.
Unapata kadi.
Lakini kwa kumbukumbu zangu nzuri, Azam ameshapewa kadi pia nyekundu kwenye mchezo dhidi ya Yanga ambao walicheza. Eneo la ulinzi la Azam FC, Charles Domayo, inaonekana ni kama wachezaji ambao wanacheza kwenye hilo eneo ni watu wepesi sana, yani kutoka mchezoni, yani kupanic na kutoka mchezoni. Kwako wewe ukiwatazama Azam na michezo ambayo iko mbele yao, unaona mwalimu sasa mpya ambaye amekuja ana nafasi ya kuzungumza au kurekebisha nini kwenye kikosi cha Azam ili mradi kwa mechi ambazo zinakwenda mbele Azam iweze kufanya vizuri?
Kuna kipindi lazima uwe na nidhamu ya ukabaji. Kuna kipindi ambapo mimi nimesajiliwa kama beki, lazima niwe na hofia kwamba mtu fulani ni zaidi yangu ambaye anaweza kanipita. Ina maana kwamba mimi lazima nitengeneze ile tuseme utekesaji, yaani kwamba niteseke, ina maana kwamba mtu fulani atanitesa leo sasa hivi, atanitesa baadaye, imagine mimi nikubali na matokeo. Kuna kipindi ambacho natakiwa nicheze, lakini kwa ujumla jinsi ilivyo, hawana mtu ambaye Moja kwa moja anapenda kugongana katika beki yao. Ukimwangalia Fuentes ni mtu ambaye hapendi kama kugongana. Ukimwangalia Bangala mtu hapendi kugongana. Wakina Msindo, wakina Mwaikenda ni watu hawapendi kugongana. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye ana speed na anaweza akagongana, na maana kwao inakuwa ni kero.
Ni shughuli.
Kwa ujumla kwamba ni timu ambayo imetengenezwa vizuri. Ina maana kuna kipindi hapa tunataka ma midfield waweze kuwalinda backline yake, ina maana kwamba mianya isipatikane. Timu bora ni ile timu ambayo inaacha space ndogo ndogo kuelekea kwenye goli lao. Space ndogo ndogo zinafanya kwamba mianya inazibwa. Kipindi ambacho mtu amekaa hapa na hapa, ina maana kwamba mianya inazibwa. Kwa lakini Azam kwa ujumla ni timu ambayo mianya yake ipo mikubwa sana. Kipindi wanavyocheza na kwa wamefunguka. Wakifunguka hivyo hivyo, ina maana kwamba timu inapoteza ile nafasi ya kurudi kwenye shape, mwisho wa siku goli inapatikana au mikimbio inapatikana kwa mtu ambaye ana speed. Kwa ujumla kwamba ni timu ambayo ipo vizuri, imetengenezwa vizuri. Kocha anatakiwa aiunganishe, ndio nafasi yake. Na sasa jinsi ilivyo, kocha mpya amekuja, ina maana kwamba hamna mtu ambaye ana kikosi cha kwanza. Juzi tumemwona amepangwa Yoro, ina maana kwamba ni mtu ambaye haanzi. Ina maana sasa hivi kwenye session ya mazoezi ameonekana kwamba ana kitu.
Mwalimu amemwona.
Ehe, kapanga. Ina maana kwamba kila mchezaji sasa hivi ana nafasi ya kumuonyesha mwalimu ili aweze kufanya vizuri na aweze kupata mechi.
Kwa kocha mpya hapo Chazi ambaye umemzungumzia, kwa namna ambavyo Azam walimtambulisha, wadau wakapitia CV zake, wanaona kama ni kocha ambaye alikuwa muda mrefu sana hajajihusisha na mpira wa miguu na amekuwa hadumu sana kwenye vilabu ambavyo anakaa mwaka mmoja na timu nyingine, mwaka mmoja timu nyingine.
Tausi
Azam FC sio walikuwa wanahitaji kocha ambaye inawezekana tayari yupo kwenye, wanasema yupo kwenye football. Watu wanatoa mfano wa kocha wa Yanga Gamondi, naye wakati anakuja walisema pia kuna muda alikuwa hayupo, yani hayupo kwenye system, lakini kocha Gamondi ilikuwa ni tofauti. Yes, alikuwa hana timu, lakini alikuwa ndani ya mpira. Lakini huyu kocha wa Azam yeye alikuwa kabisa, yani alikuwa na shughuli zake tu huko nje, hayupo tena kwenye football.
kwa biashara zake.
Azam FC wametazamia, inawezekana wametazamia nini zaidi kwa huyu kocha? Kwa sababu mimi niliamini inawezekana wangeleta kocha ambaye ana CV kumzidi ambaye ameondoka au tayari anaufahamu mpira wa Kitanzania zaidi.
Cha kwanza wameangalia kwamba hizo CV zake ambazo walichofanya vizuri kwa kipindi hicho, lakini kuachana na timu, kuachana na kufundisha, kuingia kwenye kazi nyingine, bado ni mtu ambaye kaja na benchi la ufundi. Na maana kwenye benchi la ufundi kuna mtu ambaye yupo ndani ya benchi lake la ufundi.
Akaja na benchi lake la ufundi.
Na maana kwenye hiyo benchi la ufundi kuna mtu ambaye fitness coach ambaye tunazungumza, ambaye anaweza akawapa watu ufiti. Kwa watu naamini kabisa ni watu ambao wanafundisha. Ina maana kama ni marafiki ambao walifanya kozi moja bado anaendelea kufundisha, ina maana atamuelekeza vitu ambavyo vinaendelea. Ila kwa ujumla timu ya Azam kwangu mimi naona kabisa ni timu ambayo kama haitaki kocha akae muda mwingi sana ndani ya timu yake. Ina maana kwamba kocha akikaa muda mwingi, Dabo alivyokuja alifanya ile makatazo ya uzoefu, yani kujiona kwamba mimi ni mwambafai katika hii timu. Tunazungumza kwamba Mudathiri alikuwa kwenye timu, Sure Boy alikuwa kwenye timu, akawafukuza kutokana na ile mahitaji ya timu yake, kwamba kuona kwamba sasa huyu ataletea ming'ong'onyoko ndani ya timu yangu, imagine nichague vijana wapya ambao wanaweza kufanya vizuri na mimi wakanisikiliza. Lakini mwisho wa siku imeenda imepelekea kwamba kwa Dabo kukaa kwa muda mwingi kwenye timu, wale watu wakaanza kumzoea, mwisho wa siku wakawa yani tuseme wanafanya vibaya kutokana na mazoea ya kocha ambaye yupo kwenye timu yao. Kwa ujumla kwamba Azam jinsi ilivyo ni timu ambayo inatakiwa ikae na kocha, ikataze makatazo ya wao kuingilia kocha kufanya kazi yake. Mwisho wa siku hata kocha afanye kazi yake kwa uhuru. Kuna urafiki kati ya mabosi na wachezaji upungue. Mimi ninavyozungumza hivyo na maana kwamba najua jinsi gani ambavyo Azam wanavyokuwa wanavyoishi. Kwa kipindi wanakupo wana yule kama watu wa kishua fulani, kila mahitaji na yanapatikana. Ndio mchezaji anatakiwa apatikane kila mahitaji, lakini kwa kipindi mahitaji mengine yakatazwe ndani ya timu, mwisho wa siku waweze kufanya vizuri zaidi.
Userious uwepo.
Usiriasi uwepo.
Chazi bwana, eti kuna vitu vingine vikatazwe ndani ya timu. Haya bwana, hao ni Azam FC ambao wao wana mchezo kesho dhidi ya KMC, na mchezo huo sasa utakwenda tunasema tutakwenda kutazama kwa undani zaidi.
Au kocha anaweza akafukuzwa tena
Mechi tatu.
mechi mbili.
Hiyo tutakuwa watatu. Wa kwanza na JKT Kasare. JKT ilikuwa yule aliondoka, unaona sasa. Nampigia hesabu kocha wa watu maskini. Itakuwa mechi ya pili. Itakuwa mechi ya pili. Sidhani kama Azam watakuwa watafanya hiyo mistake kwamba kocha tu apoteze mechi ya pili. Nakumbuka wakati ligi inaanza Chazi, wakati tunamalizia malizia draw ya pili hapa. Watu kuna wakati ndo kabla ligi haijaanza watu kuna mtu akalist makocha ambao watafukuzwa kabla
Waliokuwepo walitajwa.
Sasa cha ajabu Adabu hakuwepo.
David
Hakuwepo, alikuwepo anaongoza kocha wa Simba. Ndio huyo atafukuzwa kabla, lakini kocha wa Simba mpaka sasa hivi yupo na hajapoteza mchezo wote kwenye mechi ambazo amecheza mpaka hivi sasa. Kwa hiyo inawezekana watu ambao walikuwa wanaweka ile list sasa hivi wanashangaa, he, imekuwa hivi tena, ngoma imegeuka, Ken Gold sijui yuko kaondoka, sijui nani kaondoka, wa Azam kaondoka. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Draw ya pili tunamaliza hivyo. Charles Domayo na mimi ni Mwanaidi Ramadhani, tunakwenda break. Tukirudi hapa sasa tutakwenda kuwatazama tunasema mabingwa wa